Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwaminifu Bwana, mwaminifu juu yetu, mwaminifu juu ya neno lako ambalo umelitamka, mwaminifu juu ya watu wako, e Bwana wa majeshi. Najikabidhi kwako ni katika jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaendelea na kipindi kingine kizuri cha juma letu la sita kwenye kitabu chetu hiki cha Malaki. Juma letu la saba, juma letu la saba. Tunaenda kwenye somo letu. Somo letu linasema hivi. Somo letu linasema hivi: mmewapendelea watu katika sheria. Naona mwandishi wangu hajaweza kuandika hapa juu kichwa cha somo. Nasema hivi, mmewapendelea watu katika sheria. Kweli kuu inasema Mungu hana upendeleo, hivyo ni dhambi kuwapendelea matajiri na wenye mamlaka na kumnyima mnyonge haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mstari wa kukumbukwa ambao tunaupata katika Malaki sura ya 2 mstari wa 9. Lakini maandiko ya somo ambayo tutakwenda kutembelea, tutatembea sana katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo makuu ya somo ni mawili. La kwanza linasema hivi, makuhani waliwapendelea baadhi ya watu katika sheria. Jambo la pili linasema Mungu ni kielelezo kwetu. Alafu tutaenda kwenye maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tumekwisha kuomba, tutakwenda kuendelea. Tutakwenda kuisoma kweli kuu na kuielezea kidogo. Mungu hana upendeleo, hivyo ni dhambi kupendelea au kuwapendelea matajiri na wenye mamlaka na kumnyima mnyonge haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu anasema Mungu hana upendeleo, au ni neno la Mungu kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo kama Mungu hana upendeleo, Mungu yani ndiyo chanzo cha imani yetu.
Hapo yuko chini sana, unaona?
Kwa hiyo kama Mungu hana upendeleo, na sisi pia tunatakiwa tusiwe watu wa kuwapendelea watu wengine kutokana na hali walizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kukumbuka unasema hivi, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba msomaji wangu tuende sasa kwenye kusoma maandiko ya somo. Naomba usome kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Malaki 2:7 mpaka 9.
Malaki sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Bwana linasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kidogo kukumbusha kidogo somo lililopita ili tuweze kwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba usome hii Malaki sura ya 2, uanze na mstari wa ngapi? Mstari wa 5 mpaka huo wa 9. Tukumbuke, halafu tutaweza kwenda pamoja.
Malaki 2 kuanzia mstari wa 5. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini nimetaka kwanza tusome hii kutoka 5 mpaka tunafika 9 kidogo, ili tuweze kukumbuka tulijifunza nini wiki iliyopita. Tulijifunza jinsi Mungu alivyoweza kuweka agano na Lawi. Aliweka agano la ukuhani na Lawi, yani na kizazi chote cha Lawi, akimwangalia Lawi jinsi alivyoweza kwenda mbele zake vizuri. Kwa hiyo Lawi alifanya vizuri pamoja na familia yake, ina maana pamoja na kizazi chake walikuwa wanafanya vizuri. Lakini walivyoendelea, maana lile agano lilikuwa agano la utumishi, agano la ukuhani. Kwa hiyo kile kizazi chote cha Lawi kilikuwa kizazi cha kitumishi au kizazi cha kikuhani. Walienda mbele za Mungu, walimcha Mungu wakiwa wanamuogopa Mungu. Hata walipokuwa wakihudumu kwenye hema la Mungu, walihudumu wakiwa wanamuogopa Mungu. Lakini hapa leo ambacho tunakwenda kujifunza hili kabila la au hawa makuhani baadaye wakaja wakageuka wakawa makuhani ambao hawakuweza kwenda vizuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona mwalimu anatufundisha au kichwa cha ujumbe kinasema hivi: mmewapendelea watu katika sheria. Kuwa hawa watumishi tena wakaanza na tabia mbaya ambayo ilikuwa chukizo mbele za Mungu, kuanza kuwapendelea watu katika sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tumesoma kweli kuu na tumesoma na mstari wa kukumbuka ambao unasema hivi, mstari wa 9 unasema hivi: kwa sababu hiyo ninyi nanyi nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele za watu wote, kwa vile ninyi msipozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taenda kwenye utangulizi. Makuhani wa Israeli walionyesha upendeleo au tabia ya kupendelea baadhi ya watu wenye mamlaka na matajiri katika Israeli pasipo maonyo ya neno la Mungu, jambo ambalo mbele za Mungu lilikuwa ni chukizo. Umeona, waliweza kutumika vizuri kule mwanzo tulijifunza, wakitembea katika lile agano ambalo Mungu aliliweka ndani yao, lakini baadaye wakiendelea katika huduma wakaanza na ile hali ya kupendelea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu waliokuwa wanapendelewa zaidi watu wenye Hadhi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Waliweza kupendelea watu wenye uwezo, wakapendelea ndugu, wakapendelea hata marafiki. Ina maana wakaanza hata kwenye uongozi wakaanza kutoa nafasi za uongozi, wanaweka wale watu ambao wamewapenda wao kwa upendeleo. Anaweza akaweka ndugu, anaweza akaweka, yani mtu aliye karibu na yeye ndo anaweza kumweka kwenye uongozi, lakini hawakuweza kuangalia walio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwalimu anasema hivi, maskini wakabaki kuwa ni watu walio wa Mungu. Ina maana hawakuwa wanawaangalia kama vile ambavyo wanaweza Mungu anavyoweza kuangalia hata maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo makuhani walifanya lile halikuwa jema mbele za Mungu, walifanya kuwa lile lilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Hata tu katika chakula, huduma za kijamii hawakujaliwa hawa maskini. Katika kanisa la kwanza iliamriwa katika nafasi za kuwahudumia waamini wachaguliwe watu wasiopendelea, wenye sifa, watu wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kanisa la kwanza watu ambao walichaguliwa kwa ajili ya kuhudumia watu, walichaguliwa watu wenye sifa hizi, watu wasioweza kupendelea watu wengine, watu walio wema, watu waliojaa Roho Mtakatifu na watu wenye hekima. Kwa sababu mtu akijaa Roho Mtakatifu hawezi kumpendelea mtu, ataongozwa na Mungu jinsi ya kuweza kumhudumia mtu. Halafu watakuwa na hekima iliyo ya Mungu jinsi ya kuweza kumhudumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama amechaguliwa kwa ajili ya upendeleo, ina maana huyu mtu Roho Mtakatifu kwanza hatakuwa amejaa, halafu hatakuwa na hekima, kwa sababu si amependelewa, amewekwa tu, sio katika yani kuwekwa na Mungu, amewekwa tu, hawezi akafanya yaliyo, yani hawezi akafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye amewekwa kwa upendeleo, hana hizo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hatakuwa na hekima hata jinsi ya kuweza kuwahudumia maskini. Haleluya.
Amen.
Naomba tuende kwenye kipengele chetu cha kwanza. Kipengele chetu cha kwanza kinasema hivi: makuhani waliwapendelea baadhi ya watu katika sheria. Malaki sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Naomba turudie tena kuisoma.
Malaki 2:7-9. Tasoma. Kwa maana yampasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nyinyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakwenda kujifunza kuwa makuhani wa Israeli wakati wa kufundisha sheria au neno la Mungu kwa watu walipendelea baadhi ya watu. Hivyo Mungu kwa kinywa cha nabii Malaki anawakabili kwa kosa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuwa hawa makuhani walikuwa wamepewa kazi moja au walikuwa wana agano na Mungu. Sasa hapa mwalimu anasema hivi, kinywa cha kuhani kinatakiwa kihifadhi nini? Kihifadhi maarifa. Lakini hapa hawa makuhani wakabadilika tena. Baada ya kuhifadhi maarifa, baada ya kuwa wawe na neno la Mungu, Waambie watu neno la Mungu kwa usahihi, wakawa hawawezi kuwaambia kwa usahihi baadhi ya watu. Mfano, upendeleo uliokuwepo, waliweza kupendelewa matajiri au wenye mamlaka, hawakuweza kuwakazia sheria ya neno la Mungu. Ina maana hawakuweza kuambiwa neno la Mungu kwa usahihi. Kama neno la Mungu linakaza katika eneo hili labda la kuacha dhambi, wao hawakuweza kusema kweli ile kwa wale matajiri kuwa waache nini? Dhambi. Kwa hiyo hiyo neno la Mungu ni sheria. Umeona? Ni sheria. Kwa hiyo kutokana na hilo hawakuweza kuambia waache dhambi, walifanya chukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo wale matajiri waliendelea wakiwa wanatenda dhambi, lakini walikuwa wanafunikwa na makuhani. Unaona? Baada ya kuhani aweze kusema, aweze kusimama na neno la Mungu, aweze kuwaambia matajiri, aweze kuwaambia yani watu wote neno moja, lakini wale matajiri na wenye mamlaka hawakuweza kuambiwa ukweli. Kwa hiyo waliendelea kama wako kanisani, waliendelea kanisani, lakini walikuwa wanaendelea huku wakitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika historia ya Biblia. Historia ya Biblia tunaona ubatizo huu wa maji mengi ulitoweshwa kwa ajili hiyo kwa makanisa mengine au kwa madhehebu mengine. Waliacha kwa ajili ya kumheshimu mtu, wakaona haiwezekani kwenda kumzamisha kwenye maji mengi, wala tuchukue maji kwenye bakuli tumbatize hivyo kidogo kwa ajili ya heshima yake. Kwa hiyo hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Lile Mungu amesema na lile hilo hilo makuhani yatakuwa wasimamie hilo hilo kwa mtu yoyote, awe nani awe nani, bila kutazama sura yake, bila kutazama uwezo wake, waweze kumhudumia vile vile. Kwa hiyo hapa neno tulilosoma nisema hivi, wakawa chukizo mbele za watu, ina maana wakadharauliwa na watu wote, kwa sababu wale watu walikuwa wanaelewa kweli. Walikuwa wanaelewa kweli hapa kuhani haendi sawa. Hapa kuhani ana upendeleo, kwa sababu kama kutakuwepo na upendeleo, kwani watu hatuwezi kujua? Si tunajua? Tunaelewa kuwa hapa anapendelewa. Hapa kwa ajili huyu ana hela anapendelewa. Hapa kwa ajili huyu ana hivi anapendelewa, kwa sababu utaona usawa hautakuwepo ndani ya kanisa. Hautakuwepo. Utaangalia kwa maskini imetendeka, haijatendeka. Kwa tajiri mbona imetendeka? Sasa pale kunakuwa na makundi mawili ndani ya nini? Ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Biblia inasema hivi, wakafanyika kuwa chukizo na kudharauliwa na watu wote. Wakawadharau makuhani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile hali ambayo walikuwa wanaiendesha ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendeleo sio mzuri ndani ya nyumba ya Mungu. Natakiwa watu wote waambiwe sheria ya Mungu sawa sawa. Kama kukemewa dhambi, wote wakemewe dhambi, awe mkubwa awe mdogo, awe na mamlaka ya aje, aambiwe habari ya dhambi, akemewe kuhusu dhambi. Haleluya. Amina. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, makuhani hao wa Mungu walidharauliwa hata na watu wa kawaida. Makuhani, wachungaji, wahubiri na viongozi katika kanisa lazima wahubiri na kufundisha kweli yote ya Mungu katika kanisa na jamii ili kulinda heshima ya utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mwalimu amesema hivi, ili kulinda heshima ya utumishi ambao tumepewa au wamepewa makuhani, inatakiwa tuseme kweli bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani. Yaani kama mtu anafanya kosa, hamna kumung'unya maneno, aambiwe ukweli kuwa hili ni kosa, hili umetenda kosa, hii haitakiwi. Kama ni kutengwa, atengwe, awe na pesa asiwe na pesa. Yaani ndani ya kanisa usawa uwepo. Umeona hapo mwalimu amesema hivi, wahubiri, Haleluya. Kwa sababu yakiwepo mapendeleo ndani ya kanisa, watu wanagawanyika. Kuna mchungaji mmoja nilimpenda sana. Yeye ana neno hili, anasema sina wa mkononi wala wa kiunoni. Unaona? Yaani hapa kanisani sina wa mkononi wa kumbeba beba hivi wala wapi wa kiunoni. Ina maana wote kama ni anawabeba wote, anawabeba hapa wote. Hakuna ya kusema huyu mwingine kambeba huyu mwingine, huyu mwingine hivi. Wote ni hali moja. Kama ni kukemea, anakemea dhambi, wote wakemewe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipengele chetu cha kwanza. Tunaendelea. Utume wa Paulo ni kielelezo kwetu. Tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 27. Naomba msomaji wangu 20:27 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20:27.
Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 27, neno la Bwana linasema, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Amen. Mstari mmoja tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema hakujiepusha kuhubiri. Ina maana yeye Paulo hakuacha kuhubiri. Ina maana alihubiri. Nimeangalia maudhui yake yote kuwa alihubiri nyumba hadi nyumba. Sasa kama nyumba hadi nyumba, hakubagua nyumba. Umeona? Hakubagua nyumba, aseme nyumba hii niache au nyumba hii ni adui zangu niwaache. Wote aliwahubiri. Umeona? Hakupendelea, wote aliwahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo ni kielelezo kwetu. Anatufundisha wa Agano Jipya kwa sasa kuwa upendeleo ndani ya kanisa usiwepo, kwa sababu ukiwepo upendeleo ndani ya kanisa, iwe kwa mchungaji, iwe kwa watu, anapendelea labda watu wenye pesa au watu wenye hali fulani, hiyo inasababisha yani ile heshima yake ya utumishi itadharauliwa. Itadharauliwa na watu, itadharauliwa hata mpaka na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu kile ambacho amekiweka kwake, ameweka kitu, ameweka agano kuwa awahudumie hawa watu wote katika sheria wote, ile sheria ya Mungu aitamke kwa watu wote, awaambie watu wote sheria ya Mungu kuacha dhambi, sheria ya Mungu kutembea na Mungu, sheria ya Mungu kufanya hivi. Wote waambiwe kitu hichi kimoja, sio maskini aambiwe hichi. Yaani anaachwa, hawezi kuambiwa anadharauliwa, huyu ni maskini. Halafu tajiri hata kama akitenda dhambi anaachwa. Hapana, upanga upite kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea. Enzi za utawala wa Mfalme Yehoshafati wa Yuda, baada ya kukemewa na nabii Yehu kwa kushirikiana na Mfalme Ahabu aliyemwabudu Baali na kuwa adui ya Mungu, Yehoshafati alisahihisha na kupanga upya kanuni yote ya mahakama katika Yuda ili kuondoa dhuluma na kuhakikisha kwamba mipango hiyo inatekelezwa nchini kote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona huyu mfalme Yehoshafati baada ya kuwa ametengeneza, baada ya kuwa amemkosea Mungu, ametengeneza na Mungu, ilibidi atengeneze hata mahakama. Na ile mahakama aliyoitengeneza, alitengeneza kila mji, kila mji. Kama tukianza kuangalia hapa, ni kila mkoa aliweza kutengeneza. Na katika kutengeneza kwake, watu wa dini walisimamiwa na makuhani katika kuhukumu, walisimamiwa na makuhani kutengeneza mambo yao ya Jemedari wakuu ni nani? Nisaidieni au twende pamoja, tufundishe pamoja. Nani anajua jemedari mkuu ni nani?
Rais wa nchi.
Rais. Sawa. Kwa hiyo jemedari mkuu au polisi au wanasheria wa kipindi hicho walisimamia. Hata sasa si ndivyo ilivyo? Kesi ikiwepo ya kanisa, kesi ya kanisa si inamaliziwa na makuhani wetu, wanamaliza makuhani. Haya, kesi ikiwa ya huko ndio utakuta wameenda baraza wapi? La kata. Wameenda wapi? Wameanza na baraza la kata, wamepanda mpaka mahakamani, wanatafuta sheria hiyo ya nchi, wanaenda kufuata sheria huko. Lakini kama jambo lipo la kanisani, tunaona kuwa huyu mtumishi wa Mungu Mfalme Yehoshafati akaweka sawa sawa, akaambia waliopo katika imani au waliopo katika dini, makuhani wahakikishe wanalisimamia hilo likaishi. Kwa hiyo kusiwepo na dhuluma, mtu akamdhulumu mtu kwa sababu yeye alikuwa naye, baada ya kutengeneza ilibidi hata kupendelea hakuweza kupendelea. Maupendeleo yakawa yameisha kwake kwa sababu amesimama katika haki, anasimama katika sheria ya Mungu, anasimama katika neno la Mungu. Kwa hiyo upendeleo haukuwepo. Kila mtu alipata huduma sawa sawa na jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mtu wa imani alipata huduma sawa sawa na jinsi alivyo katika imani. Kama mtu raia, hapa mwalimu ameandika raia. Raia naye aliweza kusonga huko kwa sababu alikuwa ameweka utaratibu mzuri wa kuweza kuwahudumia raia na kuweza kuhudumia nani? Watu waliopo katika dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila jambo lilienda vizuri, akiwa anakomesha nini? Upendeleo. Haleluya. Soma Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 11. Nyakati wa Pili, utaipata hiyo habari. Au unaweza kuandika tu kutokana na muda wetu, usisome, tuendelee na kipengele cha pili. Wewe unayeandika andika Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 11. Unayeandika. Lakini tutaenda kwenye kipengele chetu cha pili. Kipengele chetu cha pili kinasema hivi: Mungu ni kielelezo kwetu. Mungu wetu tunayemwabudu ni kielelezo kwetu. Amen. Umeandika, hapendelei nyuso za watu, bali humjali kila mmoja wetu neema kwa uhuru. Humjalia kila mmoja wetu neema kwa uhuru kabisa, pasipo ubaguzi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu ni kielelezo kwetu. Hapendelei nyuso za watu, bali humjalia kila mmoja wetu neema kwa uhuru kabisa na pasipo ubaguzi wowote. Haleluya. Amen. Unayeandika andika Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 17, alafu Kumbukumbu hiyo sura ya 10 mstari wa 17. Ayubu sura ya 34 mstari wa 19. Hayo yote yanaunga mkono kuwa Mungu hapendelei. Maandiko hayo. Meandika Ayubu 34 mstari wa 19. Sheria ya Musa au Torati inamwamuru hakimu naye ahukumu bila kutazama nafasi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Soma, naomba tusome hiyo Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 17. Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 17. Msitazame nafasi za watu katika hukumu, mwasikize wadogo Msiche uso wa mtu awaye yoyote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiliza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwa Musa. Musa alikuwa anaongea na wana wa Yakobo au wana wa Israeli. Akawa baada ya kuwa wameongezeka, wamekuwa wengi, wakiongozwa na Musa wamekuwa wengi. Baadaye Musa akaona si vema kuwaongoza akiwa yeye peke yake, ashughulike na mambo haya, ashughulike na mambo haya, bado amsikilize Mungu. Ikawa kwake Musa ni ngumu. Baadaye akaomba wamletee watu wenye akili, wenye ufahamu mzuri, wenye akili nzuri, ili waweze kumsaidia katika huduma Musa. Na wakati wameletwa sasa wale watu, yaani hiyo inaitwa semina elekezi. Zinakuwepo semina elekezi, mkishaitwa mmepewa madaraka. Sasa wakati wameitwa kwenye hiyo semina elekezi, ndio akaanza kuongea hayo maneno. Akaambia, mnapokuwa mnahudumia hawa watu, watakuja wana kesi, watakuja wana mambo, watakuja na vitu vingine ambavyo sivyo. Wakati mnawahudumia hawa watu, msiangalie sura ya nani, ya mtu, wala hali yake aliyonayo mtu. Mkiona hili jambo limewashinda, ndo mniletee mimi. Haleluya! Ilikuwa ni jambo moja zuri sana, mimi nilipenda sana kwa sababu hicho ni kieneo kidogo alichosoma mtumishi wa Mungu, ni mistari michache amesoma, lakini mimi baada ya kusoma pale nikatafuta nijue zaidi huku juu, kwa nini Musa aliongea hivi. Wakati nimeanza kuangalia kuanzia huku juu, nikajikuta ninapata nguvu nyingine, kumbe haitakiwi. Alikuwa anawaambia wale ambao alikuwa amewaweka tayari, anaweka kwenye madaraka, akawa anawaambia semina elekezi, wasiweze kupendelea mtu, kuwa Mungu wetu ni kielelezo. Mnachokifanya mnakifanya kitu cha kimungu. Mnachofanya kwa hawa watu mnafanya kitu cha kimungu, yaani mnasimama badala ya nani? Ya Mungu. Mnapoamua watu mnasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu hapendelei, ina maana na nyie mkisimama msipendelee. Akiletwa mwenye hadhi ya kutoshwa, ameletwa kwa mashitaka, mwambieni sheria ya Mungu, mwambieni neno la Mungu linasema nini, bila kupindisha. Mpeni haki mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuta nimepapenda maeneo hilo. Kumbe haitakiwi kufanya nini? Kama Mungu ni kielelezo kwetu, ni kielelezo changu, basi niseme sheria ya Mungu kwa kila mtu. Niliseme neno la Mungu ipasavyo kwa mtu yoyote. Awe yule mtu ananifaa sana, awe yule mtu hanifai, nimwambie ukweli kuliko huyu anayenifaa sana kwa jambo fulani, basi sheria ya Mungu au neno la Mungu nalipindisha. Tumesema kuwa Mungu ni kielelezo kwetu. Kama Mungu ni kielelezo kwetu, basi kile tunachokifanya tunafanya kile cha Mungu, basi tuseme ile kweli ya Mungu kwa mtu awaye yote. Tusiangalie sura ya mtu tukashindwa kumwambia ukweli kwa kuwa atubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuwa Mungu ni kielelezo kwetu. Manabii wa Bwana nao wasisitiza sana wajibu wa kutopendelea watu. Soma katika kitabu cha Amosi, wewe unayeandika, Amosi 2 sura ya 6, eti mstari wa 6.
Na Amosi 5 mstari wa 7, alafu unaruka unasoma mstari wa 10, hiyo Amosi 5. Alafu utasoma Isaya sura ya 10 mstari wa 2. Naomba hii Isaya 10 mstari wa 2 uisome. Isaya 10 mstari wa 2. Naomba uisome. 10 mstari wa 2.
Isaya sura ya 10 mstari wake ni wa 10,
10 mstari wa 2.
10 mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa bado tunajifunza kuwa upendeleo hautakiwi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Isaya sura ya 11 mstari wa 3. 11 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Isaya 11 mstari wa 3 hadi wa 5, neno la Bwana linasema, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya. Atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu kwa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unaona huyu nabii Isaya alikuwa anamuongelea nani? Alikuwa anamuongelea Yesu ambaye bado kwa wakati huu alikuwa hajatokea, alikuwa anatabiri habari yake Yesu. Kwa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa anamuongelea nani? Yesu. Kuwa hapa unani kipengele cha pili kinasema hivi, Mungu ni kielelezo kwetu. Kwa hiyo hapa Isaya anapomsemea Yesu anasema atakavyokuja, jinsi atakavyokuwa, hataweza kuacha yani mnyonge asiweze kupata haki yake. Ina maana atakuwa mtetezi wa watu wote, atawatetea watu wote, walio wanyonge watapata haki yao, ambaye ni Yesu Kristo. Alikuwa anamuongelea Yesu Kristo, ina maana alikuwa bado yupo kwenye mabano, lakini huyu Isaya akawa anaufunua kwa mtindo huo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tutasoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Hapa tunamuona naye Yesu anafanyaje katika Agano Jipya. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Amen.
Amen. Ni neno fupi tu. Haleluya. 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hapa alikuwa na Petro anaongea juu ya Kornelio baada ya kuona na wao kumbe wanaweza, Mungu akawatumia.
Kornelio naye anaweza akaongea na Mungu. Ndio Petro anabaki anashangaa, akasema kumbe nimetambua kuwa Mungu hana nini? Hana upendeleo. Anaweza akamtumia mtu yoyote akasema kitu, akatabiri. Kwa hiyo Mungu wetu hana upendeleo. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote ili mradi tu awe anamtafuta Mungu. Haiwezi kusema hivi hichi kitu mpaka fulani au mtu fulani au kuhani fulani. Mungu hana upendeleo. Anaweza akampa hata mtu mwingine naye akaweza kutoa neno kubwa ambalo likaweza kukusaidia. Unaona Petro akashangaa akajua, nashangaa kumbe Mungu hana upendeleo. Ameweza kumtumia hata Kornelio. Kornelio wakati anaomba amesikia sauti ya Bwana. Amesikia Mungu anasema nini. Akashangaa. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo kama Mungu ni kielelezo kwetu na sisi ni makuhani wa Mungu, ndipo agano ndani yetu, tunatakiwa tusiwe na upendeleo ndani ya nyumba ya Mungu. Tusipendelee mtu kwa jinsi alivyo, anakufaa, hakufai. Wakati mwingine unaona huyu hanifai, hapana kumpendelea. Mungu, waache dhambi ni waache dhambi. Tabia hii haifai, mwambie ukweli kwa hii tabia haifai kwa jinsi alivyo. Awe tajiri, awe maskini, aambiwe. Hiyo ndiyo haki mbele za Mungu. Kama ukitaka kudharauliwa, hapa tumejifunza kuwa makuhani waliweza kudharauliwa na watu wote kwa sababu ya nini? Ya upendeleo. Waliweza kupendelea watu fulani. Ina maana kama watu ambao waliweza kuwadharau ni wale watu waliokuwa wanataka haki. Mimi naenda kwa kuhani nipate haki, natamani nisaidiwe, lakini kuhani hawezi kunisaidia, sina dharau, naona hapa sina msaada, siwezi kusaidiwa. Hata kama na jambo langu, ananyamaza kimya mtu kwa sababu anajua mimi siwezi nikasaidiwa. Lakini kama kuhani wewe umemwendea juu ya huyu mtu ni tajiri, hanitendei haki, nimelima kwake kibarua mpaka mwisho nimemaliza, halafu ule ujira wangu au yale mapatano ambayo tumepatana na huyu tajiri amedharau, hajaweza kunipa. Nimeenda kwa kuhani nikamwambia kuhani, kweli tunaingia pamoja hapa kanisani, Mama Niko amenipa mraba kwake, nimelima, halafu Mama Niko amenyamaza. Kuhani asipoweza kuniamua na Mama Niko, mimi sina dharau. Yaani huo ndio ukweli, utadharau maana hajaweza kupatanisha. Amemuona Mama Niko kwa vile ana uwezo akaacha. Basi hiyo inafanya hata ile heshima ya ukuhani inafanya nini? Inashuka. Ili kulinda heshima ya ukuhani, tuamue au tuseme kweli, sheria ya Mungu tuiseme kweli. Watu waache dhambi, watu waseme ukweli, watu wasimame katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu hana upendeleo. Katika Agano Jipya tumejifunza, tulikuwa tunajifunza habari Agano la Kale, na katika Agano Jipya tumeona Paulo anasema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende kwenye hitimisho. Mungu hapendelei nchi au taifa lolote, wala hapendelei mtu awaye yoyote kwa sababu ya utaifa, kuzaliwa au nafasi yake katika maisha. Bali Mungu huwapendelea na kuwakubali watu kutoka kila taifa wanaogeuka toka dhambini na kumwamini Yesu Kristo na kuacha na kumcha Mungu na kuishi maisha ya haki. Na wote waishio katika maisha ya namna hii watadumu katika upendo na kuwa na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hana upendeleo, iwe kwa taifa, kwa mtu, kwa jinsi alivyo, ila tu hapa nimepata kuwa Mungu hana upendeleo, lakini Mungu ana upendeleo kwa wale wanaofanya nini? Waliogeuka wakaacha dhambi na wakaishi maisha yaliyo na utakatifu, wanaishi wakimwamini Yesu Kristo. Mungu anawapendelea. Kuna upendeleo mkubwa sana juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumche Mungu, tutembee katika sheria ya Mungu, tuiseme sheria ya Mungu kwa kila mtu kwa jinsi alivyo. Mungu atakuwa anatupendelea. Mungu atatusaidia. Vile tutakavyokuwa tunasaidiwa si kama watakavyokuwa wanasaidiwa raia. Kitabu kimewaeleza hivyo. Sivyo watakavyokuwa wanasaidiwa watu wengine. Ina maana sisi tutasaidiwa kwa jinsi ya tofauti mno. Biblia inasema hivi, jicho langu litakutazama. Umeona? Ina maana atatazama hata hatua zetu jinsi tunavyoweza kwenda. Atalinda. Anasema atalinda hata mguu wangu nisijikwae. Huyu Mungu. Tofauti na atakavyoweza kulinda mtu mwingine ambaye yule hajamwamini Yesu Kristo. Huo ndio upendeleo Mungu alionao. Lakini Mungu hapendelei labda kwa kuangalia sura ya mtu. Ila Mungu anachokiangalia kwako au anachopendelea kwako, anakupendelea wewe kwa sababu umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatembea katika nini? Katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo hitimisho. Hapa mwandishi anasema hivi, ameandika na falsafa ya Nyerere. Anasema hivi, Nyerere kuna wakati aliweza kusema kuwa watu wanataka kupanda magari ya makabila. Ukisikiliza kwenye hotuba yake kuna kisehemu huwa anakiongea. Yaani hiyo yote ilikuwa naye anaonya kwa nini watu wanataka kuanza kushikana. Mimi ni Mgogo, basi natafuta na Mgogo mwenzangu, haya twende. Mimi niliishi kwa miaka kadhaa Morogoro. Nilipokuwa Morogoro nilikuta kuna kanisa moja wanaita kanisa la Waha. Ukienda Muha, yani akiingia Morogoro kwenye lile eneo haendi kusali kanisa lingine, anaenda kusali. Yani akishasikia Waha wanaitana, kanisa letu liko kule. Kwa hiyo hata kuhubiriana wao watahubiriana Kiha. Kuna kanisa la Waha lipo, wanasali nini? Kiha. Yani wanasali. Yani ukikuta hata ile kucheza wote ni Waha, ukiwakuta pale ni wanaongea Kiha. Kwa hiyo hawa ndio Nyerere alisema wanataka kufanya nini? Kupanda gari la nini? La makabila. Kwa hiyo hapa hamna kupanda gari la makabila. Kabila letu ni moja tu, ambalo ni kuokoka na kuacha nini? Dhambi. Uwe Mchaga ukiingia hapa lugha yetu ni nini? Moja. Uwe mtu wa wapi ukija hapa hatuulizani wewe wa wapi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasimama Bwana asifiwe, mimi ni Mgogo, mimi ni hivi. Ukishasema Bwana asifiwe, yani tayari tumeshaungana katika kabila hili moja. Hatuangaliani nini? Makabila. Tungeangaliana makabila hapa, Bibi Perpetua angewatafuta Wasukuma wenzake. Wahaya wangetafuta Wahaya wenzao. Wagogo na sisi tungekuwepo humu, na sisi tumekusanyika na huko. Umeona? Kwa hiyo hatupandi gari la namna hiyo. Gari letu ni moja, kuamini Yesu Kristo, kuacha dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni watoto wadogo miaka 6 hadi 8. Japo tuliojifunza siku ya leo tunataka kuwashirikisha wazazi. Wasalimieni wazazi. Kitu Kichwa cha somo kinasemaje?
Vitabu vya historia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujifunza Biblia Agano la Kale, somo letu nasema vitabu vya historia. Vitabu vya historia viko vingapi?
12.
Vitabu 12. Kitabu cha kwanza,
Yoshua.
kitabu cha pili, kitabu cha tatu, kitabu cha nne,
Waamuzi. Ruthu. Samueli wa kwanza na wa pili.
Samueli wa kwanza na wa pili. Kitabu kingine,
Wafalme wa kwanza na wa pili.
Wafalme wa kwanza na wa pili. Kitabu kingine,
Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili.
Mambo ya Nyakati wa kwanza wa pili.
Ezra.
Ezra, Nehemia, Esther.
Nehemia. Esta.
Vitabu 12 vya historia. Ehe. Vitabu vya historia. Kitabu cha Yoshua kinamwelezea Yesu kama nani?
Jemedari wa wokovu wetu.
Jemedari wa wokovu wetu. Wana wa Israeli waliongozwa na nani kuingia nchi ya ahadi?
Yoshua.
Yoshua. Kitabu cha Waamuzi kinazungumzia nini? Kitabu cha Waamuzi kinazungumzia nini hasa? Kitabu cha Waamuzi kinazungumzia nini hasa? Tunapoteza muda. Uasi wa Israeli au dhambi za Israeli walizofanya. Kitabu cha Waamuzi kinamzungumzia Yesu kama nani? Agano la Kale, Yesu hajazaliwa, lakini kinamzungumzia nani?
Wokovu wetu. Yesu kama mwamuzi wetu.
Yesu kama mwamuzi wetu. Hapo sawa. Watu gani muhimu katika kitabu cha Waamuzi tumejifunza? Kwa kujifunza kwao, tabia zao na watu gani?
Gideon.
Gideon. Mwingine?
Debora.
Debora. Mwingine?
Nehemia. Samson.
Samsoni. Amina. Wana wa Israeli baada ya kuasi kwenye kitabu cha Waamuzi walitumikia nani? Walitumikia nani?
Bahari.
Mabahari. Haya ndio tulijifunza siku ya leo kutoka kwenye vitabu vya historia, na Mungu awabariki.
Basi tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu ya fahamu zetu, tunakubariki na kukutukuza kwa ajili ya wema.